Pengine ulikuwa huifahamu siri hii kwamba watu wenye ulemavu wa kusikia hufanya kazi kwa ufanisi na juhudi kubwa zaidi katika shughuli mbalimbali wanazoshiriki. Mkoani Iringa, katikati mwa Tanzania, kuna mkahawa ambao umeajiri watu wenye ulemavu wa kusikia pekee kwa nafasi zote muhimu. Nao umekuwa maarufu sana kwa kupendwa na watu wa mataifa mbalimbali kutokana na ukarimu wa wahudumu hao na umakini wa kiwango cha juu katika kuhudumia wateja. Kama ilivyo wengineko barani Afrika, nchini Tanzania nako walemavu hupata changamoto kubwa katika kufikia malengo yao, likiwemo lile la baadhi ya wazazi kutokuwapa nafasi walemavu hao kwenda kupata haki ya elimu, sambamba na kuwaficha ili wasitoke nje. Jambo hili linamkera sana Marwa, ambaye yeye anaamini walemavu wanaweza kufanya kazi kama mtu mwingine yeyote yule. Riziki Eliemba ni mmoja wa wasimamizi wa walemavu hawa kusikia katika mgahawa huu. Yeye anaeleza kwa namna gani watu wenye ulemavu wanaofanya kazi kwa kujituma zaidi kuliko watu wasio na ulemavu na hivyo kupelekea mafanikio makubwa katika mkahawa huu.
Uzoefu wangu niliouona kwa ajili ya watu hawa wenye ulemavu juu ya kufanya kazi, wana uwezo mkubwa, wana uelewa mkubwa, wakielekezwa wanafanya kazi vizuri sana. Na sifa kubwa walionao, wanafanya kazi hata bila kuchoka. Unaweza mfanya nao kazi tangu asubuhi mpaka saa 12, wako vile vile, wana bidii sana.
Wateja hupenda sana kuja mkahawani hapa na wengi huvutiwa na ukarimu pamoja na umakini wa wahudumu hawa.
Kweli uwezo wa walemavu wa sauti pamoja na kusikia wana uwezo mkubwa sana na ni wakarimu na wanapenda sana wateja. Kwa hiyo pia mimi imenivutia kuwa pamoja nao.
Jambo moja lipo wazi, watu wenye ulemavu wanahitaji kupewa nafasi na sio kutengwa, na kwa hakika kutokana na uwezo mkubwa walionao wa kufanya kazi, wengi waliowaajiri wanakiri kuwa hupata mafanikio makubwa kutokana na umakini na uhodari wa kuchapa kazi kwao.